E bwana, ni huzuni inaendelea kutamalaki duniani kufuatia kifo cha Malkia Elizabeth wa pili, kiongozi wa nchi ya Uingereza. Hapa ni Uscottish, yani ni Scotland. Hapa ni katika mji wa Edinburgh. Yes, mwili wa Malkia Elizabeth unazungushwa hapa na pale katika jiji la Edinburgh. Watu wanatoa heshima zao za mwisho. Watu wanamwaga malkia wao. Ni huzuni iliyoje! Cheki msafara ulivyo mkubwa, watu wamejipanga barabarani. Barabara ni nzuri na mandhari ni nzuri sana. Hii ni Scotland. Hili ndilo jiji ambalo lina chuo kikuu cha Edinburgh ambacho alisoma Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyekuwa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Tanzania. Naam, hapo ni Edinburgh. Malkia Elizabeth anazungushwa. Huu ni mwili wa Malkia Elizabeth wa pili, kiongozi aliyefariki dunia akiwa na miaka 96, akiwa kama malkia wa Uingereza. Alikuwa malkia wa nchi nne zinazounda Umoja wa Uingereza, yani United Kingdom, ikiwemo Uingereza, Wales, Scotland ambako ndiko hapa, lakini ikiwemo pia Northern Ireland ambazo ndizo zinazounda United Kingdom. Msafara ni mkubwa kama unavyoona, mashangingi na magari makubwa kweli yako barabarani yanausindikiza mwili wa mama huyu ambaye ndiye kiongozi aliyehudumu kwa muda mrefu madarakani. Askari nao wamejipanga barabarani. Kama unavyoona, nchi ni safi kabisa, mazingira ni mazuri kwa kweli, yanavutia sana. Kama ukuwahi kufika Ulaya, angalau basi uone tu picha, kwa maana kama huwezi kula samaki, angalau uone picha yake. Naam, huyo ndo Malkia Elizabeth anazungushwa katika mitaa ya Edinburgh huko Scottish. Ni huko Scotland. Naam, ukumbuke tu ni kwamba malkia huyu alikaa madarakani kwa miaka kama 70 hivi na alipewa madaraka akiwa mdogo sana kiumri. Hata hivyo, baada ya kufa kwake, basi atakayepokea madaraka ama ambaye tayari amekwisha kukasimiwa madaraka yake na kuwa mfalme wa Uingereza ni mtoto wake wa kwanza anayefahamika kwa jina la Charles. Yes, ni Charles wa tatu, mfalme huyo, mtoto wa marehemu ama hayati Malkia Elizabeth. Amefikishwa katika eneo hili. Hapa ni kanisani, mwili wake unaingizwa ndani. Kama unavyoona, hili ni kanisa la Anglikana ambalo pia malkia ndiye kiongozi wake mkuu. Malkia ndiye kiongozi mkuu wa imani ya Waanglikana. Naam, kwa hiyo ndipo anapoingizwa humu ndani namna hii. Hapa ni Edinburgh katika nchi ya Scotland ambayo ni mojawapo ya nchi inayounda Umoja wa Waingereza. Yes, mwili wake unaingizwa ndani namna hiyo. Ni huzuni kwa kweli, ni huzuni isiyoelezeka. Watu wamesimama kama milingoti, nafsi zinawauma, na najua hata wewe moyo unakuuma sana. Hata mimi hapa nilipo machozi yananitoka. Kenya nzima hapa watu wanalia sana, lakini pia kule Tanzania watu wanalia na kuomboleza sana kifo cha Malkia Elizabeth.
Sababu Malkia Elizabeth wa pili alikuwa ni kiongozi shupavu na ambaye kwa hakika ana historia kubwa na mataifa mengi tu duniani, ikiwemo taifa la Tanganyika, lile la Zanzibar, Uganda, Kenya, kwa sababu alikuwa ni malkia wa makoloni hayo na baadaye akawa malkia pia tarehe za mwanzo kabla mataifa hayo hayajawa jamhuri. Ndiyo, hapa ni Scotland. Huo ni mwili wa Malkia Elizabeth wa pili aliyefariki dunia siku za hivi karibuni.
Shoulder! Up! Guard of honor will form three ranks. Up! Three ranks. Guard of honor. Low! Up! The guard of honor will advance. Right! Turn!
Kwa kweli machozi yananitoka hapa, nimeshika leso mkononi. Huzuni iliyoje kiongozi huyu shupavu kuondoka duniani.
Guard of honor! By the left! Quick march! Guard of honor! Right, left!
Kitu kingine ambacho inatakiwa ukifahamu ni kuwa Malkia Elizabeth, ama tuseme mfalme yoyote wa Uingereza ama malkia yoyote wa Uingereza, mpaka sasa si malkia wa taifa hilo tu ama sio mfalme wa taifa hilo tu, bali kuna mataifa mengi tu ambayo bado yako chini ya ufalme wa Uingereza. Kuna mataifa kama Australia, Canada, taifa kama Jamaica, Barbados wamejitoa juzi juzi, lakini kuna mataifa mengine madogo madogo sana, hasa visiwa vidogo vidogo vya Caribbean, navyo pia bado viko katika himaya ya Mwingereza, kwa maana ya kwamba mfalme ama malkia wa Uingereza bado ana mamlaka na ndiye mkuu wa nchi hizo, kwa sababu mfalme ama malkia huwa ndiye mkuu wa nchi, ni mkuu wa nchi, tofauti na jamhuri ilivyo kwamba rais yeye ni mkuu wa nchi na serikali. Malkia na mfalme huwa sio mkuu wa serikali, ni mkuu wa nchi na hushiriki zaidi katika masuala yanayohusu mambo ya nchi, mambo ya kitaifa na shughuli za kitaifa kuliko shughuli za kiserikali. Kwa hiyo katika mataifa haya mara nyingi waziri mkuu ndiye anakuwa kiongozi mkuu wa serikali, ndiye anayesimamia masuala ya kiserikali na uongozi wa serikali. Sasa kama unavyoona tena ni Scottish, mitaa imefungwa kabisa, ni mafuriko ya nguvu, mitaa imefungwa kuliko ilivyotokea kwenye msiba wa hayati Dr. John Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa Tanzania aliyefia madarakani miaka kadhaa iliyopita. Kuna watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza mbona msiba huu hauna watu wengi kama ulivyokuwa ule wa Magufuli? Ukweli ni kwamba watu wapo wengi tu kama ambavyo unaona. Yes, kama ambavyo unaona, na hapa ni Scotland tu, bado mwili huu haujapelekwa katika Maeneo mengine kama Wales, kama England na Northern Ireland. Kwa hiyo hapa ni Uscottish. Kama unavyoona rundo la watu wamejaa barabarani, gari lililobeba mwili wa malikia huyo hayati unatembezwa taratibu na skauti ya kufa mtu. Askari wako kila upande wakiomboleza. Cheki mafuriko ya watu, mitaa imefungwa. Ndio mwili wa Malkia Elizabeth unazungushwa namna hiyo, kutolewa heshima za mwisho na wananchi ambao wako katika masononeko makubwa, huzuni kubwa, kuondokewa na malikia wao. Ni huzuni iliyoje! Wewe fikiria tu kwamba kiongozi huyo amekuwa madarakani kwa miaka 70. Kwa miaka 70 amekuwa ni malikia, kwa sababu alipewa umalikia akiwa mdogo sana, mwenye umri wa miaka kama 26 hivi.
God bless the Queen!
Akiwa binti mdogo sana ndipo alipokasimiwa
God bless the Queen!
ama alipopewa madaraka hayo makubwa ya kuwa malikia wa nchi ya Uingereza. Mwanaye amesubiri sana, kwa sababu kipindi hicho anachopewa umalikia alikuwa tayari ashapata mtoto ambaye ndiye ametawazwa na kuwa mfalme wa Uingereza kwa sasa. Amesubiri sana kwa sababu yeye sasa hivi ana zaidi ya miaka 70. Kwa hiyo ni mtu wa miaka 70 na zaidi ndiye aliyepata fursa hiyo adhimu. E bwana, kama unavyoona farasi wanatembea, wako mbele hapo, wanatembea mwendo mdogo, wanachanganya miguu wakiusindikiza mwili wa hayati Malkia Elizabeth, kiongozi shupavu aliyeiongoza Uingereza kwa miaka 70. Ni mama mtu mzima kweli kweli. Ndio maana pengine huoni kama huzuni ni kubwa sana kama ambavyo ingetegemewa. Ni kwa sababu umri pia wa mama ulikuwa ni mkubwa kweli kweli. Hii ingekuwa ni tofauti kama Malkia alifariki akiwa na umri mdogo, msiba wake ungetingisha zaidi kuliko sasa hivi, japo dunia nzima imesimama. Hata wewe hapo ulipo, ni imani yangu una huzuni isiyoelezeka. Kama utakumbuka kifo cha mke wa kwanza kabisa wa Mfalme Charles, yani huyo mtoto wa kwanza wa Malkia Elizabeth aliyetangazwa ama aliyetawazwa juzi kuwa ndiye mfalme baada ya kifo cha mama yake. Mke wake wa kwanza sasa alikuwa anaitwa Princess Diana, ambaye alifariki kwenye miaka 97 hapo. Yes. Kama sijakosea ni mwaka 97. Msiba wake ulitikisa sana kwa sababu ndiye aliyetegemewa kwamba angekuwa malikia, kwa maana ya kuwa mke wa mfalme, na alifanya kazi yake kwa uweledi mkubwa. Alipendwa na watu sana Princess Diana. Yeye alikuwa ni princess wa Wales, lakini kulitokea mambo fulani katika familia yao, yeye na mume wake wakashindwa kuelewana licha walikwisha kuzaa watoto wawili. Kwa hiyo mwisho wa siku wakatalakiana kabisa, na Mfalme Charles akaoa mwanamke mwingine ambaye ndiye huyu ambaye yuko naye hadi sasa kama malikia. Lakini Princess Diana alianza kuwa na mahusiano na watu wengine, lakini ghafla alipata ajali kubwa sana, akawa amefia katika jiji la Paris. Kifo chake kilitikisa sana dunia miaka hiyo, ni kwa vile mitandao ya kijamii haikuwepo. Kwa hiyo Pengine watu wanaweza wasione au wasielewe vizuri, lakini kifo cha Princess kilikuwa ni tingisha duniani, kwa sababu Princess Diana alikuwa anapendwa sana na watu na alionekana kutofautiana sana na mambo ya ufalme, na alikataa kwamba asingekubali kuwa yeye ni malkia. Kwa hiyo ugomvi wake na mume wake wakapelekea wakatalakiana. Mwisho wa siku kawa na mwanaume mwingine, lakini umauti ukamkuta kwenye ajali mbaya sana ilitokea Paris. Na mwisho wa siku, kwa kuwa alikuwa tayari bado ni sehemu ya ufalme, alizikwa kwa heshima kubwa na kifo chake kilitikisa dunia. Kwa hiyo Malkia Elizabeth angekuwa na umri huo aliyokuwa nao Princess Diana, basi angetikisa sana. Kama umfahamu vizuri Princess Diana, sababu najua wengi wenu pengine mnaosikiliza si wa muda mrefu sana na pengine hamjui sana mambo hayo. Najua wapo wengi wanajua, lakini najua pia wapo wengi ambao hawajui. Mtafute historia mfahamu vizuri juu ya Princess Diana ambaye alikuwa ni mke wa Mfalme Charles wa sasa, ambaye walishindwana wakalimana talaka, kila mmoja akachukua 50 zake. Ndio hivyo. Sasa kama unavyoona mwili wa Malkia unaendelea kutembezwa barabarani, hapa ni Scotland, lakini harakati ni za kuhamisha moja kwa moja mwili huo na utapelekwa England katika jiji la London, ambako tunategemea kwamba kutakuwa na patashika zaidi, kwa sababu jiji la London lina watu wengi sana na ndilo kiini ama tuseme kioo cha United Kingdom, kioo cha Britain na kioo cha England kama kinara ama kiongozi wa umoja wao. Bwana, kwa hiyo huo ndo mwili wa Malkia Elizabeth unavyotembezwa mitaani Scotland. Kama hukuwahi kuona Scotland, basi umepata fursa adhimu ya kujionea Scotland. Hapa ni jioni, kama unavyoona mwanga wa jua, msururu wa watu, mitaa imefungwa, watu wanamwaga malkia wao.